Karibu Tuzo Online.
Of course mimi naweza nikasema ni akili kubwa tu ya kocha mkubwa kama Florent Ibenge kuongea maneno ili kuweza kuwapumbaza watu, kwa sababu Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana wa michuano hiyo ya CAF, kwa sababu unafahamu amechukua ubingwa wa michuano hiyo ya CAF kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Kwa hiyo ukiangalia kwa level alionayo yeye na Sead Ramovic ni mbingu na ardhi. Kwanza tu hapo tuanzie tu hapo. Level alionayo kocha Florent Ibenge na Sead Ramovic wa Young Africans ni mbingu na ardhi. Unajua ardhi ni hapa, alafu mbingu ni kule mbali. Unaelewa vizuri, inategemea ardhi ni wapi alafu mbingu ni wapi. Lakini mbingu sio moja ni juu, alafu ardhi ni hapa chini. Kwa nini? Kwa sababu ameshachukua hao mataji, ile taji la Afrika amechukua akiwa RS Berkane akiwa kama kocha mkuu pale. Lakini hawa Al Hilal Omdurman tunaozungumza na Young Africans ni mbingu na ardhi pia. Ukiachana na mafanikio ya ligi kwa upande wa Young Africans na Al Hilal wale tofauti, wale ndio mabingwa wa muda wote pale Sudan. Lakini vile vile pia hawa Al Hilal Omdurman wamefika finali ya michuano ya CAF. Wamefika. Njoo tafuta Young Africans lini wamefika. Wana struggle kule hatua ya robo finali. Kwenda kwanza robo finali Young Africans hatua ya makundi iliyochukua miaka takriban 25. Na kurudisha nyuma kidogo ndugu yangu, ukuvute kumbukumbu ujue namna ambavyo michuano sio ya watoto wadogo, ni michuano ya watu wakubwa. Yaani miaka 25 Young Africa anatafuta hatua tu ya makundi ya robo finali. Wala Al Hilal Omdurman washafika finali. Unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Hilal ni wakubwa kuanzia uwekezaji kwenye kikosi chao, wamewekeza, wana wachezaji wakubwa. Huyo Sijipoku ambaye Simba alikuwa anamtaka kuelekea Asilimia Mosa na pengine angeenda kuanza kikosi cha Simba first 11 kwanza tangua. Kule anakula benchi. Anakula mkeka ndo anakuja kumaliza shughuli, yeye anaingiza kipindi cha pili. Unaelewa? Kuna baadhi ya nyota wamesajiliwa zaidi ya bilioni 3 hadi bilioni 4 na wanakaa benchi pale. Unaelewa? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia terms of investment, wale jamaa wako mbali sana, lakini pia hata namna ambavyo wana apply mbinu zao, kocha yule anapo apply mbinu zake kwenye mechi, anajua namna ya kuchukua matokeo. Wewe imagine Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman hajawahi kuondoka na pointi 3 zile za mezani. Yanga anacheza msimu wa 2022 katika uwanja wa Mkapa, Yanga tayari anaongoza dakika za jioni. Anatokea from nowhere, chuma mwenyewe Mohamed Abdulrahman Yusuf Rastafari Jabir njooni kwenye vita Sudan kule. Yule yule Mohamed Abdulrahman Yusuf anaweka Yanga anamgawia pointi 4 Al Hilal Omdurman, afu Yanga anaaga mashindano. Inakuja Young Africans wanacheza na Al Hilal Omdurman msimu huu hapa, kwa maana msimu tu hapa 2024 sio walicheza kwenye hatua ya makundi, wanapasuka goli 2. Yanga ni ile ile, haijabadilika asilimia kubwa, labda kocha, lakini wachezaji ni wale wale, tena wana maingizo mengine pale kina Chama na wengine wengi, lakini mwisho wa siku bado alishindwa kumfunga nani? Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Mkapa. Unaenda kumtafuta Mauritania ambako kule sasa hivi kuna utulivu, hakuna vita brother, hawana pressure wale matajiri, hakuna vu, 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 hakuna maroketi kule. Kwa hiyo unaona namna ambavyo utulivu upo, ni ngumu sana kwa aina ya mashabiki wetu tulionao kwa sasa na wachambuzi asilimia kubwa ambao mimi mara nyingi nasema ni kufuata tu upepo. Mchambuzi leo anasema leo Yanga anaenda, mwingine anasema Yanga haendi, lakini ukija kwenye makaratasi Yanga ni ngumu sana kwenda brother. Kwa nini tuongee uongo? Watu wana pointi 4, Yanga ana pointi tena hizo 4 amepata kwa timu moja, kwa TP Mazembe ambaye ndio ameamua tu kumtunuku Yanga Afrika.
Ina maana kustahili kupata hizo nne kwa TP Mazembe.
Nani? TP Mazembe kufunga goli 3 na Yanga, ina maana waliingia tu kwenye mfumo, akajaa kwenye mfumo, Yanga akawapasua.
Inawezekana Al Hilal pia akaingia kwenye mfumo
Sasa unaenda kumfunga Al Hilal kaka, ina wachezaji zaidi ya watatu kwenye nafasi moja.
kwa ni mara ngapi?
Sababu ukiangalia Yanga wanakosa mchezaji ambaye ni muhimu sana, ambaye ni mfia timu wao Max Nzengeli mpia. Yaani ukiachana na of course TP Mazembe amejifia bana, kwani uongo? Sasa waanze kujisifia tena TP Mazembe. TP Mazembe si walijifia wale. Wewe haina wachezaji kama kina Oladapo, haina mchezaji kama Ben Felipe Kinzumbi pale. Haina kina Phil Traore bro. Wachezaji wameondoka na TP imefungiwa kusajili. Leo pale namzungumzia Oscar Kabwit. Ndio top pale kwao, Oscar Kabwit. Unaelewa? Alafu Zemanga Sosa.
TP Mazembe imejifia ama Simba na Yanga zimefikia level ya TP Mazembe?
Baada TP Mazembe hii imejifia. Wana pointi ngapi? Wana pointi 2. Wamecheza mechi ngapi?
Nne.
Sasa unauliza swali gani mwepesi hivyo? Yaani yule kacheza mechi 4 na pointi 2.
Wanaenda kucheza uwanja ambao utakuwa hauna mashabiki wengi pia kama ilivyo.
Mashabiki za big deal kwa wale jamaa bro. Wale walikuwa wanacheza kwenye vita na wanashinda mechi zao. Al Hilal Omdurman? Ameshinda mechi zake. Yaani yule kila anayepita. MC Alger ambaye mimi nilikuwa naogopa kwamba ndio pengine ndio timu ambayo inaweza kwenda kumsumbua Al Hilal Omdurman. Kaenda pale kweli kampasua. Jamaa anatokea tu huko Burundi moja amechanganyikiwa bwana mdogo yule anakuja na level. Alafu ngoma inaenda msawazo. Wanamaliza shughuli na ndio ilikuwa tumaini la Yanga pekee lililosalia pale kwamba walikuwa wanafurahi kuliko hata wao wenyewe nani MC Alger Yanga Afrika, kwa sababu wanajua wakimpasua wale MC Alger, wakimpasua Al Hilal Omdurman, kwanza walikuwa hawatamani kwa sababu walikuwa wanataka nani MC Alger afunge. Yanga alikuwa anamwombea Al Hilal apate, kwa sababu walipopata tu ile sare shangwe kwao ikageuka, kwa hiyo kwao ndio ikawa furaha, sio? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye makaratasi anything can happen kwenye makaratasi, lakini ukija kwenye investment quality na class ya mchezaji mmoja mmoja, brother, Al Hilal Omdurman by far kwa Yanga.
Kwa maneno yako hayo, ina maana Yanga akishinda kesho kutwa, tafsiri yake ni kwamba kwako ni kama bonus.
Bahati ni bora safu, ni bahati pia.
Lakini Yanga wamefanya hivyo kwenye miaka hivi karibuni, walianza vibaya kwenye kundi lao na Al Ahly na Belouizdad, wakamaliza Benjamin Mkapa. Kama scenario inataka kufanana hivi.
Kaka, zama huwa zipo na zama huwa zinabadilika pia. Hao CR Belouizdad bora azungumza msimu huu, waangalie na wao, sawa, waangalie na wao jinsi ambavyo walikuwa wanapambana pambana na kina Al Ahly na nani, baadaye ndo wanakuja wanaamka hivyo, sio elewa. Haya ni matokeo ambayo yanabadilika hasa kutokana na kila msimu. Unaweza ukainvest msimu huu hivi ikatokea bahati na ukawa kwenye form nzuri ukafanikiwa, lakini mwisho wa siku ukashindwa kufika kule ambako unataka kufika. Wewe angalia Petro Atletico Angola, si ndio? Wale Petro Luanda wale walifika hatua ya robo finali, anapambana na TP Mazembe, kila mmoja anatafuta kwenda hatua ya nusu finali, akakaa kichwa kichwa, akapasuliwa na Mazembe pale kwake Angola. Mazembe anafika hatua ya nusu finali, anapasuliwa na National Ahly. Sijui unakumbuka vizuri hiyo kitu. Kwa hiyo ukija kujaribu kuangalia vizuri utagundua kwamba timu nyingi ambazo zilikuwepo hazipo. Wydad Casablanca haipo kwenye michuano. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo michuano inabadilika badilika, huwezi ukasema Yanga alimpiga CR Belouizdad kipindi kile kwamba alipasuka kule goli 3. Yanga Afrika akaja akashinda goli 4. Alafu ka convert yale matokeo ya msimu uliopita na ile performance ya Young Africans ya msimu uliopita ukaihamishia kwa kipindi hiki. Yanga amekuja kushtuka sasa hivi akiwa tayari ashadondosha pointi zao kama ngapi? Si ndio? Kwa sababu Yanga kipindi msimu uliopita kwenye mechi ambazo alicheza mechi 4 alikuwa na pointi 5. Kama niko sawa, si ndio? Kwa maana mechi yake alifungwa na CR Belouizdad. Akaenda akatoka sare na National Ahly, si ndio? Akatoka sare na Medeama. Kwenye mechi 3 akawa na pointi hizo 2. Yanga ndio akaanza kuamkia hapo, ndio tukamwona amesogea. Kwa hiyo tofauti ya msimu huu Yanga alicheza mechi 3 akawa na pointi moja.
Yeah, sure.
Moja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo vitu vinashuka. Na hii sasa hivi kunaambia kwamba Yanga imeshtuka ikaja ikafanikiwa haraka ya Sead Ramovic kwa sababu inashinda goli 5 kwa ligi kuu, goli 3, goli ngapi, imepasua sijui Mazembe, baada Mazembe na Al Hilal. To me Al Hilal ni wakubwa na wana uwezo mkubwa sana. Ndio maana wanajua namna ya kutafuta matokeo. Si Al Hilal walishinda, wakaribia watoka sare na Mazembe pale, ikawa 1-1. Al Hilal dakika za jioni anakuja anafanyaje? Vile ndivyo ambavyo big players wanaamua matokeo. So to me, kwa ubora wa Florence Ibenge, namna ambavyo kimbinu yuko vizuri, kwa maana anajua muda huu nitumie mfumo gani, dakika zangu 15 natakiwa nifanye nini, 15 za kwanza zile, yule muuni ndio anakupigia hesabu zake.
Okay.
Yaani wakati kipindi cha kwanza unapiga hesabu kwamba mimi nataka nisome mchezo, yeye ana hiyo habari ya kusoma mchezo. Unaelewa? Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba siwakatai Yanga na wala siwaignore Yanga. Mimi najua matokeo huwa yanabadilika, na hata kama Yanga atashinda bado siwezi kubadilisha kauli yangu kwamba Florence Ibenge na Al Hilal ameshindwa. Ni bahati ya kimchezo, na kama sikatai kama Yanga anaweza kafuzu, inawezekana akafuzu, lakini ni bahati. Yaani kwa Yanga kilichobaki sasa hivi ni bahati, sio uwezo.
Na sio uwezo. Lakini TP Mazembe alitoa sare na alitoa suluhu na MC Alger
Kutoa suluhu na MC Alger. Kwani MC Alger amefanya nini
ambaye alimpiga Yanga goli 2.
baada ya hapo?
TP Mazembe amekuja kupigwa goli 3 hapa na Yanga.
Sasa ndio hivyo, kila mmoja anaingia kwenye mfumo, lakini kwenda ugenini kaka, kwa Al Hilal, kwa quality walionayo, amefungwa na nani? Mimi sitaki nipigie hesabu ya watu ambao walitoka sare, sijui mara mtu kafungwa, sijui mtu usinipigie hesabu ya watu wa ovyo. Yaani wewe ukuta mtu kapasuka huko, katoka si sare huko. Alafu unataka kuniambia na Al Hilal ambaye hajapoteza mchezo hata moja. Yaani huyo Mazembe unayomzungumza wewe aliyotoka sare na Yanga, akafungwa na Yanga, alikuwa na Al Hilal kapasuka. Huyo si ndio? Huyo Mazembe alikuwa na MC Alger, si ndio? Wametoka sare. Huyo Mazembe alikuwa na Yanga sasa kapasuka. Kwa hiyo ukiangalia Al Hilal amekutana na hao. Kasoro nani amebaki kasoro amekutana naye? Ni Young Africans na nani? Na Mazembe kumfuata.
Lazima
Sasa si ameshinda mechi zake zote. Kwa hiyo lazima tumpe mtu ambaye anaongoza kwenye kundi na mtu ambaye amefanya vizuri kwenye kundi lake. Lazima umpe first priority. Then hao wengine wanaofuata hawa ni underdog au second team. Sio, nimepata pointi zangu?
hivi sasa ni kweli wale Al Hilal ni wakubwa kwenye kila kitu mbele ya Young Africans. Mwisho wa siku lengo la Young Africans ni kutaka kufuzu. Wewe ni mtu wa soka, wafanyaje inapotokea situation kama hii? Unazitaji alama dhidi ya timu ngumu inaongoza kundi, lakini pia hata kwenye rank ni timu ambayo iko juu yako kiuwezo.
Kwanza unaweza ukawa mchambuzi alafu ukawa mzalendo na ukawa mnafiki na kila kitu, lakini mwisho wa siku tuseme tu ukweli. Lakini haya yote tunaongea kifootball kwa sababu tunajua alishakosea, walishadondoka wapi. Lakini kuna kitu kipi ambacho wameanza kuintroduce kwenye timu yao kipo na wanaweza wakiapply kikawalipa, lakini ingekuwa labda wakutana na timu nyingine, ingekuwa labda timu nyingine ningesema Yanga anaenda robo finali, au labda singekuwa na ngoja siku na wala hata msingechukua dakika 5 kwenye hoji, ningeshasema tu Yanga wanaenda kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiongeza. Lakini wanachotakiwa kufanikiwa waende hatua robo finali na washinde dhidi ya Al Hilal Omdurman. Cha kwanza, kila nafasi ambayo Yanga anaipata lazima iconvert hiyo goli. Kila tukio ambalo Yanga analipata inabidi alitengeneze ile goli. Brothers, timu zetu Yanga na Simba zinatia sana aibu. Unakuwa umepossess, yani umemiliki, umefanya kila kitu, una namba kubwa, shot on target, sijui umepiga free kick nyingi, sijui kila kitu kibao, kona kibao. Yanga anaweza akawa na kona 10, hajafunga hata moja kwenye kona. Unaelewa? Yanga anaweza akawa na foul nyingi amechezea, hajatumia kuconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kwangu mimi timu kubwa ambazo zinawazidi hasa za Uarabuni, Waarabu, hata labda Waarabu weusi zinatuzidi sisi kitu kimoja, kutumia nafasi zilizoachwa wazi. Nafasi tu ambayo wao wanaiona hii nafasi, wao wanaitumia. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa aggressive, kwa maana kila sekunde mchezaji anatakiwa kuwa active uwanjani. Hatakiwi kupoteza muda, hatakiwi kupoteza mpira. Unaelewa? Unapofika nje ya 18 pale ni kusema kushoot. Tena alikuwa anaamua matokeo alikuwa ni Stephane Aziz Ki. This time tunaona ndio Mzize anaamua. Kwa hiyo lazima kila mchezaji wa Yanga ambaye useme kwamba bwana, this is do or die game. Yaani kun fayakun. Hakuna namna yoyote Yanga eti akapoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman alafu kamhesabia kwamba ataenda robo finali. Hii ndio mechi ya kuamua Yanga aende robo finali. Kwa hiyo kila mchezaji lazima amwage jasho, awe active uwanjani, na kocha lazima afanye hesabu za maana. Anajua huyu kachoka, anaingiza nani kwa wakati gani, upande gani amezidiwa, anajua anaingiza. Je, Yanga wanao wachezaji wa kuweza kuhimili hivyo vishindo? Ukiangalia unamkosa Okwasi, una Kibwana Shomari. Ukiangalia upande wa Kibwana Shomari kuna watu wanakimbia kweli kweli kwa jamaa. Kwa hiyo lazima uangalie, okay, Kibwana amezidiwa, anamuingiza nani kwa ajili ya kwenda kusaidia. Bado hizo umeenda hajaingia kwenye timu. Unaona namna ambavyo Yanga wana uhaba, eh? Shida ni kwamba watu wataki kuongea vitu, Yanga wana uhaba katika baadhi ya maeneo. Haya, Boka bado ana injury prone, anaweza akaenda leo, kesho akawa hayuko fit. Okay fine, anaweza akapanda ashinde kwenda kurudi. Haya, Kibabage anaweza akaenda akafanya kazi yake vizuri mbele ya Al Hilal ambayo timu ina intensity na kasi ya hali ya juu. Utagundua Yanga kuna baadhi ya mianya ipo ambayo wale jamaa wanaweza wakatumia. Kwa kwangu mimi, cha kwanza ambacho nimeweza kuzungumza ni fighting spirit, jihad, kwa maana upambanaji na kutumia nafasi ambazo anazipata kwa wakati. Wakifanya hivyo wanaweza kaambulia.
Okay.
Hii sio tabia kwenye mfumo wanamfanyia ile counter pressing bana, game pressing, game style, wanakaa pale juu, wanaambia okay sawa, zinapigwa pale kwa pale. Sasa okay, wana hiyo pulling mbele Al Hilal Omdurman kufanya zile game pressing na kuuliza bwana. Wanayo, kwa sababu unaweza ukafanya zile kwa Fountain Gate brother, akajaa kwenye mfumo ukawaweka, unaelewa eh? Haya, unaweza ukafanya kwa sijui kwa Dodoma Jiji, unaweza ukafanya kwa TP Mazembe ambao nao wamejifia. Kwa wale Al Hilal Omdurman huwezi kutumia, lazima kocha awe na mifumo zaidi ya hiyo mitatu. Kama alikuwa anapenda kutumia 4-2-3-1 anatakiwa aende nayo, kama ni 4-4-2 aende nayo, ile 3-5-2 aende nayo, 4-3-3 aende nayo. Kwa wakati gani? Kwa sababu hii mechi pia Al Hilal inawezekana wakao wao hesabu zao ni kwamba wanataka pointi moja ili waongoze kundi, lakini Yanga wao wanataka tatu. Kwa hiyo kwenye malengo Al Hilal hawataki kitu kikubwa, lakini wachezaji wanataka level standard zao ziende mbali. Kila mchezaji anajua michuano inamuuza sokoni. Kwa hiyo kocha anaweza labda akasema okay, jamani, sitaki muumie na watamani kwenye mechi zangu za mbele, msiumie, tunapambania nini hapa? Mchezaji anambia okay, najua Afrika yote inatazama muda huu, dunia inatazama muda huu, na perform better kwenye mechi, najua mimi naenda kupata wapi malisho. Sio mimi natamani kukaa Al Hilal maisha yangu yote. Kwa hiyo hii ni mechi ya tricky kweli kweli. Na Sead Ramovic hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kukaa chini kwenye kiti baba. Ni pale kwenye demarcation zone, ni kupiga kelele, kama ni kunywa maji labda anywe hata katoni 10, kwa sababu lazima aongee sana wachezaji wake. Hakuna kusinzia hata dakika moja pale kaka, ni hivi kila wakati.
Vizuri, hapo ndio Yanga anaweza akashinda hiyo mechi.